Kituo cha nane. Yesu anakutana na akina mama wa Yerusalemu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Watu umati kwa umati walimfuata, miongoni mwao wakiwemo wanawake waliokuwa wanaomboleza na kumulilia. Yesu akawageukia akasema, enyi kina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila lieni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu. Maana hakika siku zitakuja ambapo watasema, heri yao waliotasa ambao hawakupata kuzaa wala kunyonyesha watoto. Wakati huo ndipo watu wataanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikieni. Kwa maana kama watu wanautendea mti mbichi namna hiyo, itakuwaje kwa mti mkavu?
Tuombe. Ee Bwana, kama vile ulivyowasahihisha hawa wanawake wa Yerusalemu, utusahihishe nasi pia katika maelekeo yetu ya kuwalaumu na kuwahukumu wengine. Tusaidie tujifariji sisi wenyewe na utupe nguvu ya kujiandaa kufanya jambo ili turekebishe yaliyo ndani yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini waliomo toharani wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.